Na wewe unatamani muda urudi nyuma? Ni mara ngapi umetamani mambo yaanze upya baada ya kuona ugumu wa ulipo sasa? Kama remote ya maisha ingekuwa na button ya kurestore, vipi ungeibonyeza? Wazo hili hutupata wengi baada ya kupigika ipasavyo, tukisahau kuwa wakati wenzetu wanasoma darasani, sisi ndio wale backbenchers tuliodili na kusugua mbegu za ubuyu tuwaunguze wenzetu miguuni. Tunatamani kuanza upya, turudi kwenye utoto wetu usio na wingi wa majukumu, maana hatukuwa na nafasi ya kufikiria kuhusu kula, kuvaa wala kupoteza muda wetu kwa ajili ya maisha ya watu wengine. Utoto ambao tulidili na kuwawekea wenzetu vioo chini ili tuone rangi ya nguo zao za ndani. Nimeumisi sana utoto wangu. Pengine utasema ni kwa kuwa sikuwa nateseka. Ni kweli, kwa sasa nayachukia majukumu nilionayo. Nirudishieni utoto wangu tafadhali. Kipindi ambacho dunia ilikuwa inaimba kuhusu taifa la kesho bila kujua litakuwa gumu na la kusikitisha. Na ukumbuka sana utoto wangu kwenye kivuli cha kuigiza kuumwa ili tu nipate chakula kizuri kuliko wenzangu. Kwa sasa sina wa kunidekeza tena. Nimekuwa naitafuta ili wengine wadeke mikononi mwangu. Zimefika nyakati za mimi kulala njaa wengine wale, wakati ilikuwa mimi nile wao walale njaa. Nimeshauchoka huu ukubwa. Naombeni utoto wangu, ule ambao nilikuwa napendwa na kila mtu mtaani. Kipindi ambacho sikuwahi kuumizwa na majina mabaya na wala ikunitisha kuitwa mbwa wala mbuzi wa jirani. Nipumzisheni kwenye huu ukubwa tafadhali. Nipeni utoto wangu nikajifunze namna ya kuheshimu walionitangulia, lakini pia nipate wasaa wa kujua njia za mafanikio bila kudandia mkumbo wa kila na nizidi kipato. Nasemaje? Nirudishieni utoto wangu. Haya ni maandishi ya Sadiki Ng'itu, unayeweza kumpata kwa simu namba 0789243142. Mimi ni Agnes Hosea, napatikana kwa simu namba 0625979265. Pia unaweza ukanifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii, Instagram natumia _AgnesHosea, Facebook Agnes Hosea, lakini pia TikTok ni _AgnesHosea.